Yale ambayo mimi nasikia kwa roho yangu inahitajika ili tuwe na amani katika Kenya vile tulikuwako. Kusudi nifungue kofia hii ili niseme machache kuhusu msimamo yetu katika Kenya kwa jumla. Baada ya kuomba msamaha, tulitarajia amani, tulitarajia hata tupatange haki yetu hii ya wazee ya shilingi 2,000 tuongezewe hata itoshe kununua kitu, sababu vitu vingine ni kali ambao hata shilingi 2,000 hatoshi. Sasa badala hiyo hata saa ingine hatutapata pesa, zitatokea wapi kama hakuna masikini? Tulitarajia kuelewana itasikika. Tulitarajia hata president aseme, sababu hao wakiwa huko, yeye ni kiongozi yao. Hakuna kitu naweza pitishwa kabla hajaingia kwa meza yake. Advisors ya president wetu hawaonyeshi ukweli bali iko. Uamuzi ambao uliamuliwa huko bunge, sisi wananchi tunangojea tu amani. Vile vice president ilikuwa mtu napendwa au deputy president, ni nini tena alifanyika juzi, alafu mkawa mmoja ambao hata tumesikia imeenda kufanyiwa judgment katika bunge, badala ya kurekebisha vitu vyote ambao ilikuwa imeharibika, hiyo itarudi tena kuwa ugomvi, na ugomvi hiyo sababu ya masikizano ambao watu tatengana, viongozi watatengana. Vijana ndio hii wanarudi tena, juzi juzi ilikuwa napiga kelele sababu ya umaskini, na umaskini hii bado tunaendelea mbele, na ndio hii tena nataka kuongeza. Wacha niseme bila kukopa, kama mtu atasema hiyo mzee nasema nini, mimi nasema nyinyi wote ni watoto wetu, hatutaki hii moto yetu ipotee ati sababu ya kukosa masikizano.